أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na kwamba mambo ni mengi na harakati ni nyingi, lakini tukasema tutenge madakika machache kwa lengo la kukumbushana mambo ambayo yaihusu dini yetu ya Uislamu, ambayo ni dini yetu sote. Kama tulivyoelezwa kabla ya swala kuwa tumeingiliwa na siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Mwenyezi Mungu azikubali somo zetu, Mwenyezi Mungu ayapokee matendo yetu mema, na Mwenyezi Mungu atuache huru na moto insha Allahu Taala. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo sisi Waislamu ni kupata wanazuoni. Kupata wanazuoni ni moja katika mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametuneemesha nayo. Na sisi wanadamu hatuna budi ila twahitajia wanazuoni. Kwa nini twahitajia wanazuoni? Kwa sababu hawa Mtume sallallahu alayhi wasallama amewasifu katika hadithi akasema, al-ulamau warathatul anbiya, hawa wanazuoni ndio wenye kuwarithi manabii wa Allah. Mitume wa Mwenyezi Mungu wakiondoka, wenye kuwarithi katika kazi yao, katika kuongoza watu, katika kuzifafanua sheria za Mwenyezi Mungu, si wengine bali ni wanazuoni. Na ukiangalia ulimwengu kama huu ambao twauishi hivi sasa, balaa nyingi ziliyoko, mitihani ya hapa na pale, utajua kwamba wakati huu wa sasa tuna haja sisi ya wanazuoni ambao watatunyoshea barabara na watatuangazia barabara ili tuweze kushikana na njia ya Mwenyezi Mungu bila kupotea. Sasa jamii yoyote haina budi, ni lazima ndani mwao kuwe na wanazuoni. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu wanazuoni katika Qur'an. Kienda katika sura Fatir, Mwenyezi Mungu akasema, wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, kwa hakika si jambo lingine, Katika waja wa Mwenyezi Mungu wote wanaomuogopa Mungu kuliko wengine ni wanazuoni. Watu wanamuogopa Allah, lakini kuna wale walowapita wenzao. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ikasema waziwazi, watu walowapita wenzao katika kumcha Allah ni kina nani? Ni wanazuoni. Wanazuoni hawa ndo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewasifu katika hadithi aliposema Rasulullah, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din, Mwenyezi Mungu akimpendelea mja yoyote kheri, moja ya alama za kwamba Mungu amempendelea kheri mtu huyu ni kumfahamisha katika dini, aisome dini yake, aifahamu dini yake. Hiyo ni moja ya ishara za kwamba Mungu amempenda huyu mja na amempendelea kheri. Na kama kuna watu ambao Mwenyezi Mungu amewapendelea kheri zaidi ya wengine ni wanazuoni, kwa sababu sote tumesoma, lakini wale wanazuoni wametupita sisi katika kule kusoma. Maana yake ikiwa Mungu ametupendelea kheri tukaisoma dini yake, basi wale wanazuoni Mwenyezi Mungu amewapendelea kheri zaidi, kwa sababu wao wameisoma zaidi dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni ndio watu peke yao wanaoihifadhi dini ya Allah. Hata ikatokea watu wote waenda kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu, wanazuoni watasimama pale pale katika barabara ya sawa na kuendelea kufuata sheria za Mwenyezi Mungu kisawasawa. Wanazuoni ndo ambao wanaibeba hii dini, wakaitoa katika kizazi hichi wakaipeleka katika kizazi kinachokuja. Kizazi kinachokuja wanazuoni wake na wao wakaichukua wakaipeleka katika kizazi kitakachofuatia. Wanazuoni wa kizazi hicho na wao wanaichukua dini wanawapatia kizazi kinachofuatia. Wanaoifanya hii dini iendelee kupatikana katika kila kizazi ni wanazuoni. Wanazuoni Mtume amewafananisha ama wamefananishwa na nyota vile ambavyo ziko katika mbingu zinavyomfanya mtu usiku akaweza kujua yuenda wapi. Wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun, mtu yuko zake baharini, yuko zake mwituni, kuna nyota akaiona ikamuongoza akaenda mpaka akafika alikokuwa yuaenda. Wanazuoni wamefananishwa na nyota kwamba hapa ardhini ikiwa mtu amepotea, basi akiwafuata wanazuoni ataongoka biidhnillahi taala, kwa sababu wao ndio wanaoongoza watu katika ardhi hii. Wanazuoni ndio taa, wanazuoni ndio wanaoingiza watu katika dini, wanazuoni ndio wanaowafanya wasioona ukweli wakauona, wasioijua haki wakaijua. Hizi na nyingine nyingi ni kazi ambazo wanazuoni Mwenyezi Mungu amewajaalia nazo, ndio maana wakawa wamestahiki kuwa wao ni mawarithi wa manabii. Hawana sifa za kujiona, hawapendi mambo ya kusifiwa, hawatoi fatwa bila ya elimu. Kwa hiyo haja ya watu ama haja ya jamii kwa watu kama hawa haiwezi kumalizika wakati wowote ule. Wakati wowote tunaoishi ni lazima baina yetu kupatikaniwe hawa wanazuoni ambao tumetaja baadhi ya sifa zao kwa uchache. Sasa watu kama hawa wakipatikaniwa katika jamii zetu, na alhamdulillah wako, lau kama hawako kusingelikuwa na mashekhe leo hii. Mashekhe hawa tunaowajua, tunaowaona, wametoka katika mikono ya wanazuoni wakasomeshwa, leo hii wao ndo wanaotunawirishia miji yetu. Wanazuoni wako katika kila wakati. Sasa wanapopatikaniwa wanazuoni katika jamii fulani, wajibu wa jamii hiyo ni wawatukuze wanazuoni wale, wala wasiwadharau, kuwakejeli na kuwatukana. Watu ambao ni mawarithi wa manabii, watu ambao wanaifanya kazi ya manabii, watu ambao wanaongea haki bila ya kumwogopa mtu yoyote, Watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaongea kwa niaba ya Mungu. Watu hawa wakipatikaniwa mahala ni lazima watukuzwe na wakirimiwe kwa sababu ni watu wakubwa. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wakawa wanasema mautul alimi thulma, mwanachuoni akifa huwa ni pengo limepatikana katika Uislamu. Hilo pengo la yasudduha shay'un makhtalafa al-lailu wan-nahar, halizibiki siku ziende, mchana uingie, usiku uingie, uondoke, pengo lile halizibiki tena, kwa sababu hata kama mwanachuoni amekufa, ameacha nyumbani kwake maktaba ya vitabu vingi, haimaanishi vile vitabu kwamba ameviacha ndio tutaweza kuyajua yaliyoko mule. Lakini yeye alokufa amekufa na ilmu zote zilokuwa mule. Ni pengo hilo haliwezi kuzibika hata siku zikapita, hata siku zikasonga. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa watakikaniwa waheshimiwe, watakikaniwa watukuzwe, kwa sababu ni watu watukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikutoshe tu aya moja. Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratu Zumar, amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mwenyezi Mungu katika aya hii auliza, amwambia Mtume Muhammad waulize, hal yastawi alladhina ya'lamun, je, wako sawasawa wale wanaojua, walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui? Hivi kweli aloisoma dini ya Allah akaifahamu na akaacha mambo yote, ameketi kazi yake ni kufanya kama alivyofanya Mtume, kuongoza watu, kuwalingania watu katika dini, kuwaelezea sheria za dini yao. Jamii imeharibika, kina mama wana majanga yao, kina baba wana matatizo yao, watoto wana mambo yao, mitandao imeharibu. Wakaketi kazi yao, twataka watu waregee katika barabara ya sawa. Hapa pamekoseka wanarekebisha, hapa pameharibika wanapaweka sawa, huyu hapa ameteleza wanamueleza ile ya haki. Watu hawa, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, kweli watakuwa sawa wajuao na wasojua? Watakuwa sawa waloshika dini ya Mungu na ambao hawakuishika? Watakuwa sawa wanaoongoza watu na ambao hawafanyi hivyo? Mwenyezi Mungu asema innama yatadhakkaru ulul albab, hawezi kukumbuka kwamba hawako sawa isipokuwa mwenye akili. Kwa nini hawako sawa? Kwa sababu hawa ni watu wamemsoma Mola wao, wakamfahamu Mola wao, wakamsoma mtumi wao, wakamfahamu mtumi wao, wakaichagua kazi ya mtumi aloifanya ndio watakayoifanya wao. Baada ya hapo wakaketi kuifanya kazi hiyo. Watu hawa wanapopatikaniwa mahala, haki yao ni watu hawa watukuzwe. Ndio yule mmoja katika shuara akaandika akasema, annasu min jihati timthali akfa'u abuhum adamun wal ummu hawa'u fa in yakun lahum fi aslihim nasabun yufakhiruna bihi fattinu wal ma'u mal fadlu illa li ahli al-ilmi innahum ala al-huda liman istahda adillau wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Maneno mazuri ambayo yameandikwa kuonesha ubora walonao alulama, wanazuoni. Haya maneno yameenda, mwandikaji anasema mal fadlu illa li ahli alilm, ubora hauko kwa watu wengine, uko kwa wenye elimu walioisoma dini ya Allah. Kwa nini ubora hauko kwa watu wengine, uko kwa wao? Anasema innahumu, hao wanazuoni walioisoma dini ya Allah, ala alhuda liman istahda adillau, yoyote anayetaka kuongozwa wao kazi yao ndio uko kumuongoza. Yoyote anayetaka kumjua Mungu wao kazi yao ni kumfunza mjue Mungu. Yoyote anayetaka kuijua dini kazi yao ni kumfundisha ajue dini. Hawa watu Ndio wabora kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza alipotuambia khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, mbora wenu ni yupi? Ni yule alojifundisha yeye kusoma Qur'an, alipojua akaketi kufundisha na wengine wajue kuisoma Qur'an. Hawa ndio wabora. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni kitu gani ambacho twakitaka leo katika mazungumzo yetu haya ama katika darsa yetu hii? Tunachokikusudia katika darsa yetu ya leo ni hii fitna ambayo imeingia, fitna ambayo imeenea ya kuwatukana, kuwadharau na kuwasema vibaya wanazuoni walioko hai mpaka waliokufa. Katika moja ya fitna ambazo tumeondwa nazo zama za leo, moja ya mitihani ambayo tumejaaliwa nayo zama za sasa, ni kundi fulani la watu ambalo kundi hilo halioni mazuri ya wanazuoni waliopita isipokuwa teleza zao, halioni mazuri ya mashekhe waliopita isipokuwa mapungufu yao. Kwa hiyo ni kundi ambalo linaketi kabisa kutafuta na kufuatilia ni wapi huyu mwanachuoni aliteleza, ili kusudi wachukue lile kosa lake na ile teleza yake waimwage hadharani, wawaambie watu huyu hana lolote, huyu si mwanachuoni, si msomi, angalieni kosa hili, angalieni kosa hili, angalieni kosa hili. Jambo ambalo kwamba haliwezi kukosekana kwa mtu yoyote yule, haliwezi. Jambo ambalo kwamba haliwezi yoyote akadai mimi sikosei, ni mrongo. Maadam ni mwanadamu, lazima ndani mwake kupatikaniwa kitu kinachoitwa kukosea. Sasa mtu ameishi ala sabili almathal, mtu ameishi katika ardhi hii miaka 70 kwa mfano. Miaka 70 hii ukisoma historia yake waambiwa huyu alianza kazi ya kufunza watu, alianza kazi ya kusomesha dini, alianza kazi ya kuwaeleza watu qala Allahu qala Rasulullah. Alianza ana miaka 14, 15. Maana yake mtu huyu akifa kwa 70, 75, huyu ana zaidi ya miaka 50. Hiyo ndiyo kazi anayoifanya kuanzia udogoni mwake mpaka kufa kwake. Katika hichi kipindi chote cha maisha yake, kweli hakuna kazi mzuri aloifanya isipokuwa hizi teleza teleza zitafutwazo. Hakuna kazi nzuri aloifanya isipokuwa haya makosa makosa yanayopatikana, tena ya kiswihi yaitwe makosa, kwa sababu wakati mwingine ni ile waljahiluna li ahli alilmi a'da'u, ambao wajinga hawakusoma, kawaida yao wanawafanyia uadui wale waliosoma wenye elimu. Ndio ada ilivyo, ndio kanuni ilivyo. Kila ukimwona mtu kazi yake ni kuwasema vibaya wanazuoni, kazi yake ni kuwatukana wanazuoni, huyu ni katika kundi la wale wajinga. Ndiyo maneno yaliyoandikwa katika shairi tuliotanguliza kuisoma sasa hivi, waljahiluna li ahli alilmi a'da'u. Sasa kweli katika miaka yote ambayo mtu ameishi hakuifanya da'wa ya Mwenyezi Mungu, ukichunguza utaona labda yale makosa ambayo watu wadai ni makosa ni ujinga wa mzungumzaji, lakini si kwamba yule shekhe alikuwa amekosea. Sasa fitna hii ambayo imeingia ya kuwatukana wanazuoni, kuwadharau wanazuoni, kuwasema vibaya kwa lugha za kejeli wanazuoni, ni moja katika fitna ambazo imetiwa mpaka ndani ya mitandao. Yakaribia hivi sasa hauingii katika mtandao ila utasikia baadhi ya sauti za mashekhe, kazi yao ni kutukana wenzao tu, hawana jambo lingine, wao ni kutukana wengine tu. Yani mpaka imekaribia ukimsikia yuwafundisha dini Na ukimsikia yuwatukana watu, basi 99.9% atukana watu, halafu hiyo 0.01% ndo ambao walikuwa yafundisha dini. Imekaribia asilimia kubwa ya mtu ni kushughulika na kutafuta teleza na dosari na makosa za wengine, mpaka kulazimisha mambo yaonekane ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu tu aweze kuwasema vibaya walioko hai na waliopita katika wanazuoni. Hii ni moja ya fitna ambazo kwamba zapatikana katika zama zetu za sasa, na jambo hili halina siri wala halijafichika. Sasa jambo hili ndugu zangu liliwahi kupatikaniwa zama za nyuma. Tukiliona leo, si kwamba leo ndo laanza. Haya mambo yana usuli. Ni kikundi cha watu ambacho kiko kuanzia wakati wa nyuma. Yoyote ambaye ni kiongozi wanajaribu wamporomoshe, wamwangushe, wamweke chini. Jambo hili kwanza lilipatikaniwa wapi? Lilipatikaniwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume mwenyewe. Mtume alipokuwa akigawanya baadhi ya mali iliyomjilia kutoka Yemen, ambayo ilikuwa imetumanwa na Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wakati Mtume yuigawanya, kuna bwana mmoja hapo akiitwa Dhul Khuwaisira. Dhul Khuwaisira huyu ukimsoma amesifiwa muonekano wake alivyokuwa katika hadithi. Ni mtu katha lihya, alikuwa na madevu mengi aliyoshindamana. Nafikiri tuelewa maana ya kushindamana, yani zile ndevu ambazo zimeketi ovyo ovyo. Kuna ndevu ambazo utajua hizi zaangaliwa, kisha kuna zile ndevu za kipuuzi ambazo zimeketi tu hazina msingi wowote. Amesifiwa kwamba ndevu alikuwa nazo, ambapo tayari ni picha ya kwambia wewe kuweka ndevu ni katika sunna, lakini kuna mfumo fulani zikiwa katha lihya ni moja ya namna za huyo Dhul Khuwaisira alikuwa nazo, lakini zake zilikuwa zimeshindamana mbovu za namna namna. Huyu bwana ghaira alainain, macho yamemwingia ndani hivi vimemtoka, mahluqa rasi, kichwa ni kipara. Akasimama mbele ya Mtumi akamwambia Mtumi waziwazi, bila kujali, bila kuogopa, kwamba ninachokisema ni cha kumwangusha Mtumi daraja. Hakujali yeye. Akamwambia Mtumi, i'dil ya Muhammad, akamuita kwa jina kabisa, kama vile mtu anavyoniita mimi ya Muhsin, ya Ali, ya Sa.